Pedol iyie orais ajo ekitii tenebo. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wajumbe wetu ya county government ya Narok, na unaona wote wako hapa 49 of them, na wanafurahia hii project ambayo iko hapo. Ewe fasi ye pookin enkuna ake. Ashe oleng. Entotoni taa pookin, entotoni pookin. Thank you very much. Simama hapa Mheshimiwa Ngareta. Hapa Kuyioni. Mheshimiwa Rais, kwa sababu siku hizi tumefupisha hii maneno, unipe tu ruhusa kwa sababu hawa ndio pia mimi nategemea pande hii ya kaunti, Bwana Kuyioni, kwa sababu hiyo ndio area MCA hapa, aseme neno moja tu na akusalamie na hata yeye akuambie karibu hapa nyumbani.
Mheshimiwa Rais, na itifaki zote zikizingatiwa, karibu Ngareta Ward, karibu Narok County. Mheshimiwa Rais, huu mradi tunajua utakuwa umefungua Narok kiuchumi, kijamii na kibiashara. Mheshimiwa Rais, vijana wetu na wamama wanahitaji kufanya kazi ili waweze kupata pesa, kutia pesa mfukoni kupitia huu mradi. Mheshimiwa Rais, hapa Narok tuko wakulima, na kabla ile fertilizer ambayo iko subsidized tulikuwa tunatoa gunia 10 kwa ekari moja, lakini hivi leo baada ya kupata ile mbolea ulitupatia subsidized, tunatoa gunia 30 kwa eka moja. Lakini Mheshimiwa Rais, mwezi huu mbolea imechelewa kidogo na itachelewesha wakulima. Tunaomba iweze kuzidishwa, iharakishwe ili wakulima wetu wasichelewe. Mheshimiwa Rais, tunaomba hii barabara ndogo hapa kilomita 9 tuweze kuwekewa murram, hata kama itawezekana tuwekewe lami. Pale kwa mlima tukiwekewa maji itaenda kwa gravity mpaka huko Wasongiro. Mheshimiwa Rais, kabla marehemu Ngong hajatuacha, alikuwa ameendeleza mradi ya affordable hostel hapa Narok TTC. Tunaomba ile department ambayo inahusika, Mheshimiwa Rais, hiyo iweze kutimizwa. Mheshimiwa Rais, la mwisho, hawa viongozi kutoka Narok County Assembly, unajua wewe ni mzee wa hapa county na wanataka uwapatie kazi ya kukufanyia, na tunaomba tuweze kuketi siku moja, tuna hamu ya kukuunga mkono na kufanyia kazi. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, taoni yetu iko na msongamano sana, tunaomba bypass. Tukipata bypass moja ya kupita hapa itatuondolea msongamano wa mji letu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, najua waziri wa transport ako hapa na tunajua reli iko hapa, umetupatia airport, tupate tafadhali bypass moja ili tuweze kuondoa msongamano kati.
Asante. Asante. Aye. Asante.
Karibu Mheshimiwa Rais, mimi nilichaguliwa tikiti ya ODM na tuko ile kikundi ya kuunga mkono broad base, tunakuunga mkono kabisa urudi 2022.
Broad base. Asante.
Mungu akubariki, nashukuru.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa wetu Ole Kuyioni. Your Excellency, kwa hii ground ambayo tuko na teachers college yetu ya hapa, na ningeomba tu chairman akuje hapa alafu aweze kutusalamia Bishop Alenakula, kwa sababu hata hajatuambia karibu hii ground ya college, na ningependa kupea nafasi kwa sababu wanafunzi walikuwa wamesema mpaka apewe nafasi ya kusema maneno.
Your Excellency, Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa William Ruto, leo tuna furaha tukiwa jamii ya Narok na kwa niaba ya Narok Teachers College ambayo tuko sasa hapa, nikiwa mwenyekiti, tuna jambo la shukurani kwamba hata hii reli imepita chuoni chetu na tunaona Mungu ametukumbuka na tunasema karibu sana Narok Teachers College. Kwa miaka 5 hii college tulikuwa na wanafunzi 5, sasa tuko na wanafunzi 2,300. Na college hii kati ya shule zote za walimu ndio inaongoza Kenya mzima kwa matokeo mema na kwa extra curricular activities. Ombi ninaomba kwa Chief Principal aliyefanya kazi mzuri, Kuna proposal tunakuomba Mheshimiwa Rais ya tuko na mahali wanafunzi wanasomea madarasa, na ndiposa tunakuomba utukumbuke.
Wacha tu principal alete hapa, aletee chairman, lete.
Naomba uniletee ya kwamba hawa wanafunzi watafurahi.
Lete.
Tunahitaji mabweni ambao wanaweza kulala, maana ni wengi. Mheshimiwa Gavana, nina jambo la shukurani kwa kuturuhusu. Naona umetukumbuka na tunasema Rais, karibu sana kwetu Narok.
Uletee hii nini wewe mwenyewe. Asante. Asante. Your Excellency, nachukua sasa nafasi hii niwaite wajumbe wetu wote wa Narok waje hapa na tutapea mama azungumze kwa niaba wetu. Tafadhalini mkuje, waheshimiwa wabunge wa Narok, tafadhalini wote mkuje hapa. Wabunge, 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 all members of parliament, kujeni hapa. All members of parliament, kujeni hapa, mtapewa nafasi ya kusema neno moja moja. Wote. Haya. Very good. Members of parliament, eh? Yeah. If there is any other member of parliament, aje hapa. Haya, wewe ndio utaanzia ya sisi. Sawa.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. My name is Manduku, Member of Parliament, Nyaribari Masaba. I don't come from Narok, but I also live in Narok. Welcome to Narok and congratulations on the project.
Asante. Mheshimiwa,
Mrs. Olaitoriani, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, asante sana kwa sababu ya reli, asante sana kwa sababu ya Narok International Airport, asante sana kwa sababu ya mabarabara ya lami umetuwekea. Hii reli itatuwezesha kuweka ngano, mahindi, viazi kupeleka Mombasa, na kama bei iko kidogo tutapeleka ng'ambo. Kwa hivyo tunasema asante, Wamaasai wenzetu watakuwa exporters, watakuwa wanapeleka vitu ng'ambo. Your Excellency, mimea ya mashamba, ngano, mahindi, bali itafika hapa kwa Standard Gauge Railway tukiwa na mabarabara mzuri huko mashinani. Your Excellency, saizi mabarabara they are totally impassable. Tunakuomba kabisa tuweze kuweka murram ambao inastahili. Saa zingine tunaweka murram ambao gari ikipitia inatoka vumbi, na hiyo murram fake ndio inaenda. Tuweke murram ambao haiwezi enda na vumbi. Kitejo peepiki oltotoi irbaribarani peetum inkishu tenebo ondaiki omukuntani aatabaiki ena reli. Ashe oleng, nejia nanu ajo leteino otalaroi mowuarak lenkinyang'a sidai naewuo orkarra. Ashe oleng.
you may be seated. Yes, you finish? Yes, you finish, you sit.
Harambee! Harambee! Excellency William Samoei Ruto, tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Your Excellency, sisi tuko hapa kukushukuru. Asante kwa sababu ya hii SGR ambayo ilikuwa imekwama kule Murutoto, na siku ya leo Your Excellency umekuamua kwa sababu serikali yako ni kusema na kutenda. Your Excellency, sisi tuliposema mambo ni tutam, sababu yetu ni kwa sababu wewe ulipoingia, siku uliposhika Biblia, Your Excellency ulisema there is a God in heaven. Na kusema kweli tumeona huyo Mungu kwa sababu kazi inaendelea vizuri, ajenda zote ambayo ulikuwa umeweka katika taifa letu la Kenya unaendeleza, na hawa wananchi si wajinga. Hawa wananchi wamesema, Your Excellency, kwa sababu ndio hii SGR, tunataka kuomba contractor aweze kuajiri hawa vijana ili vijana wetu waweze kufanya kazi katika hii SGR. Tunaomba Your Excellency, contractor pia local materials ambazo zinahitajika, wakina mama, wazee, vijana waweze kusupply ili uchumi wa Narok County iweze kuendelea vizuri. Mwisho, Your Excellency, mimi kama mama county nataka kukushukuru kwa sababu tunapokaa hapa Sigina ni hub, Your Excellency, ambaye ni ya ushanga ya kina mama inaendelea na ulitu promise na inaendelea kumalizika.
Walimu katika Narok County, unapoajiri walimu 100,000 in Kenya, Your Excellency, in Narok County walimu over 5,000 wameajiriwa tangu ulipochukua usukani. Your Excellency, mimi ni mwalimu 001 na kushukuru kwa sababu ya infrastructure ya mashule, madarasa ambayo imejengwa, umefanya kazi na ndiposa tunasema wewe ni two term na hatuwezi kubargain. Tunaachana na mashaitani, watu ambao hawajali kazi ambayo inafanyika. Two term ya rais wetu, two term, two term. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais, viongozi walio hapa na wakazi wa Narok, na wasalimu sana. Kwa majina naitwa Irene Mayaka, mimi ni mbunge, nimetoka huko Nyamira, lakini pia nimekuja hapa kama chair wa committee ya Regional Integration kuwakilisha Liaison Committee ya bunge ili kuhakikisha ya kwamba kuwaeleza sisi kama wabunge tutahakikisha ya kwamba tunasaidiana. Your Excellency, shukrani sana kwa hii project. Mimi nataka tu kukuambia wewe endelea na kazi. Wale ambao wanapiga kelele wacha wapige kelele. Wangapi wanasema rais aendelee na kazi? Mnamshukuru aendelee na kazi? Asanteni sana.
Sawa. Watu wa Narok oye! Watu wa Narok oye! Enda soba Narok. Kwa hiyo wakati weka mkono ya Mheshimiwa Rais, tuambie karibu Mheshimiwa Rais, tuambie Rais karibu. Haya, asanteni sana. Haya, asanteni sana, tutulie, tutulie, tutulie. Narok muko sawa? Narok muko sawa? Mheshimiwa Rais, hatuna mengi ya kusema leo kwa sababu sisi tuko na furaha tele. Hii maneno tumefanya hapo ya SGR ni kama ni vile tu labda hatuifahamu mzuri. This is a transformative project ambayo itabadilisha maisha ya watu wa Narok na Kenya kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, the vision of going to Singapore is no longer just a plan. It is not just a kitu ya kuzungumzia. It is a reality before our own eyes. Mambo ya Singapore hapa SGR, tunapanga mambo ya airport, tunapanga mambo ya affordable housing, tunapanga mambo ya healthcare kwa wananchi wetu. We are truly confirming today again here that the dream of Singapore is a reality in our own eyes as Kenyans. Karibu, asante sana Mheshimiwa Rais, tunasema hongera, Wakenya watakupatia another term ili kuendeleza maendeleo ya Wakenya hawa. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, na tusikize watu wa Narok. Sisi hata tutashindwa tutafanya nini? Kwa sababu hapa majuzi tu tulifanya airport, tumefanya mambo ya malami hapa, tumefanya mambo ya airport leo hapa, na unaifahamu Narok kwa sababu wewe ni mwenyeji. Hapa mahali tuko ya Teachers College, despite that kuna mambo ya maji hapa nyuma 200 meters, hawana maji, maji ifiki hapa. Tunaomba kwa heshima utupatie tu, nimeona kuna PS wa maji hapa, pesa kidogo tuweze kupata borehole. Hii mahali barabara tumepita tukafanya launching, kuna daraja inafuka hapo inaingia Loroito na kwenda mpaka Naisoya. Hii wananchi wanaomba kwa heshima through corporate social responsibility waweke kuwekewa lami ya kuconnect to hapo Naisoya ili waweze kufanya usafiri ya mali yao. Ore kipuo aidip enining'o Lomaasai lenkare Narok. Meeta entoki neitu easaki yiok ele rais. Tenaa kenkiroro orkasin, igeroko yiok iyiololo pookin nemaikenu. Tenaa maendeleo, aiteru lapa baribarani likiyiolo, aimaki esiai enaji airport, aimaki ena nikitaasa ena olong, meekure eeta toki etaa keeku kenya ntolo tenkiteng. Ekiomon intae olosho lai, ore ena gelare nikipuoito 2027, enyito pookin matipik kura oltoo, matoosh 85% kigeru Mheshimiwa William Ruto. Tinikiata yiok kuna kutitik ang e katikati, amaa naa olarrabal lang le 2027, keya olowuaru? Keya olowuaru? Keya olowuaru? Lasima peyie kipuo amu lasima pee kikomboa olosho. Kake ore nele Naa ekinkaja ninye apikaki kura oltoo lenye. Neme nejia? Kayieu taa najo peyie aojoki ntae ore ata kulo kuti kuna kuti kurai uni ong'uan oltaanak nepiki sininche oltoo nepiki nkulie. Sawa sawa. Kayieu taa nikilepie nkaik e William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Ore ena SGR kuna kuti tung'anak uni ong'uan tende, hiyo ni sawa. Ore enkae, ore ena SGR nikitipika enewuei naa ekipik inkishu aya mpaka Entiakureti, nikiya mpaka Saudi, paa ore ilanyorrak loonkishu netum biashara oonkishu enye. Ata iltung'anak lena nkae kiti biashara naa ketum enenye. Najo ashe oleng, kamayian intae Enkai na tunawapenda kabisa. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, karibu sana Narok County. Tunajua wewe ni mwenyeji wa kaunti hii, na Mheshimiwa Rais, tangu tukupate kama rais wa taifa, umeweka Wamasai kipaumbele kwa sababu umeturudishia Amboseli, kwa sababu umerudisha ile swali nyeti ya Mau ambao watu wengine walikuwa wanafanyia siasa na inafanyiwa fencing. Mheshimiwa Rais, umetupatia Baringo. Watu wetu wa Baringo wako na sub-county for the first time. Mheshimiwa Rais, ile culture ya Wamasai ambayo tunaendanga kila every year, Mheshimiwa Rais umekuwa ukikuja. And Mheshimiwa Rais, malami zimetanda Narok. Kwanza nakushukuru kama Narok East, kuna lami ambao umetuwekea Suswa na Regiangare, Oltepesi, Lelongo, Karagarien mpaka na Regiangare 38 kilometers. Mheshimiwa Rais, we don't take those things for granted. Mheshimiwa Rais, umetuwekea bridges across Narok East. Mheshimiwa Rais, ukiwa hapo tu watu wa Masai for the first time in history, mtu ambao anaongoza public service kama chair ni kutoka Masaini. We have an ambassador ambaye ametoka juzi hapa. And Mheshimiwa Rais, tunasema asante na tunasema two term kwa rais wetu wa taifa. Tunasema two term, si tuseme two term? Tuseme two term. Rais ni two term. Rais ni two term, asa si term. Asante sana Mheshimiwa, asante sana.
Asante Ken. Haya, Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kukukaribisha katika kaunti ya Narok. Mheshimiwa Rais, nikiguzia maneno ya maendeleo kidogo kuanzia na hii SGR. Kama wakaaji wa Narok, this is a big game changer katika economy ya Narok mpaka Kisumu. SGR hii Wamasai watakuwa wanapeleka ng'ombe zao kutoka hapa, wengine watasafirisha nyama, wengine watasafirisha ng'ombe ama wanyama mpaka port ya Mombasa. Hiyo ni game changer kubwa sana. Hii tulikuwa tunasikia SGR itakuja, wengine wanasema itakuwa reality, sijui leo watasema nini wakiona SGR ukianzisha. Tunasema kama wakaaji wa Narok, asante sana. Maneno ya mabarabara, ile barabara kutoka Naikara, kutoka Ngoswani kwenda Naikara tayari imefika kilomita 15 na contractor anafanya kazi mzuri. Hii ya Lulunga kutoka Lulunga kwenda Sogoo imeenda kilomita 15, kama sio mvua ingekuwa imekaribia kumalizika. Maneno ya housing. Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia Wakenya wakupigii kura 2027 bure. 2022 ulipata kura, hawakujua utakuja kuwafanyia nini. 2027 Wakenya hawezi kukupigia kura bure. Wameona maneno ya maendeleo, maneno ya airport, maneno ya SHA. Nikiguzia maneno ya SHA, kuna mzee mmoja anatoka huko wa Munyoro, anakuja kutuambia SHA haifanyi. Maneno ya harambee ya hospitali imeisha. Nyeri mwenyewe, kaunti ya Nyeri ndio the leading kwa register ya SHA. Kama SHA haifanyi, kwa nini Nyeri inaongoza Kenya mzima kwa registration ya members ya SHA? Maneno ingine, hospitali. Hii hospitali ya Narok imeendelea karibu imalizwa na military. Tunasema asante. Sogoo tunasema asante. Maneno ya appointment, CS, PS, commissioners, chairman, ambassadors, tunakushukuru na tunakupigia salute. Mheshimiwa, ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ya mwisho kabisa, The most important road ile nataka kukuomba kwa unyenyekevu sana ni barabara kutoka Lulunga kupita Wasongiro kwenda Naikara kwenda Narosura kwenda Loita Endasikira. Hiyo barabara inatumika sana na ni barabara very busy na chakula mingi inatoka huko. Mheshimiwa Rais, tunaomba utuwekee hiyo kwa mipango. Asante, Mungu akubariki.
Pole sana His Excellency, tumechukua muda mrefu. Basi His Excellency na viongozi ambayo wameandamana na wewe na wananchi wetu watukufu, ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa sababu umetutembelea hapa Narok North Constituency. Hii ni constituency yangu, mimi ndio mbunge, na siku ya leo mimi sina jambo la kusema kwa sababu His Excellency, kwa ukweli mimi niliangalia roho yako, na mimi ni kiongozi wa miaka, nikaangalia roho yako na nikaona tu kuna nafasi ndani ya roho yako, na nataka kusema leo asanti. Hata leo atanisamea, hakuna kitu ya kuomba. Mimi naona dakika hii tuko Singapore, tuko Singapore. Mimi singojei Singapore hiyo ingine, kwa sababu hii reli ilikuwa imewekwa na ikaenda Naivasha na tuka lose hope kwamba itapita hapa. Leo hii wewe ndio umeilete, na ni kwa sababu hiyo mimi nasema asanti, asanti, na Mungu akubariki. Na safari hii Narok North tutatembea na wewe. Kama tuko na mashida, mimi nitakuona baadaye, lakini leo nasema tu asanti kwa kufika hapa. Sisi wana North tuko na kiwanja ndege hapa, hiyo ni jambo ya kusema asanti. Sisi wana North tuko na masoko, kuna soko ya Uasin inaendelea. Sisi Narok North hatuna TVET ingine. Wewe ndio uliniambia enda tafuta nafasi, na TVET inaendelea Murwa, hakuna ingine, ni hiyo yako tu. Soko ya hapa town inaendelea, soko ya Oljoro inaendelea, barabara yetu ya Mau Enengetia Pusimoru ile ulisema tutakuja kulaunch na wewe, hiyo ndio nakukumbusha. Na tuliongea na waziri na ako hapa na akaniambia wiki 2 ndio inabaki. Kwa hivyo leo mimi sina kelele, najua kuna mambo mingi sana. Nasema asanti na Mungu akubariki. Lama asaenda supa, lama asaenda supa. Ore duo taata naa enkolong ena niking'amu ena kiteng naterewaka yiok orais. Ore ena kiteng naji engarri enkima, ore engarri enkima naa ninye kinapie nkishu kiya Ngong. Mekure kidung ele purkel kireuta nkishu kisulisho toororii. Ore tine lairemok loonkwashen, tenikinap inkwashen ang nikidung ele purkel nikipuo mpaka Uganda nikiya nkwashen ang. Entoidoi nkaik. Elepie irkimojik le Mheshimiwa Rais, elepie tejo two term, two term, two term. Kwa haya machache nasema asanteni. Yangu tu ni shukurani, sina maneno na kuku.